Said Said hapa, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka nizungumzie taaluma muhimu kuliko taaluma yoyote unayotakiwa kuwa nayo kama unataka kupata mafanikio. Now, there are many professions out there. Zipo profession tofauti. Unataka kuwa mhandisi, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mhasibu, unataka kuwa lawyer and so on and so forth. But the question is, which is the most important profession? Taaluma gani ni muhimu kuliko taaluma yoyote duniani? And the answer is simple. Taaluma ambayo itakusaidia wewe kuingiza pesa kuliko taaluma nyingine yoyote. And that is sales. Okay? Sales au taaluma ambayo itakusaidia wewe kumfanya mtu mwingine atoe maamuzi fulani. Kwa hivyo hiyo ni sales, okay? So unaweza ukauza bidhaa au huduma, ukacommunicate na mtu, ukawasiliana na mtu akajisikia amani kutoa pesa zake ili umpe bidhaa au huduma fulani, au ikawa kuwa wewe unahitaji kitu, unahitaji mwekezaji labda katika biashara yako, na ukaweza kuzungumza naye akawa anajisikia amani kutoa pesa zake kuwekeza ndani ya biashara yako, au ukataka mtu I don't know, kwa mfano kama mimi hapa nataka wewe ubofye subscribe hapa chini. Okay, nataka ubofye subscribe. Kwa hivyo hapo I'm trying to sell you that idea kwa ukisubscribe hapa chini utapata video nzuri nzuri kama hizi. Na ukiwa umesubscribe manake nimeuza hapo. I have sold you. Okay? Now why is selling the most important skill kuliko skill yoyote? Kwa sababu selling itakusaidia kuinfluence watu kuenda unapotaka waende. Okay, and that is power, na hiyo ni nguvu ambayo huwezi, is the most powerful thing. Wanasiasa ambao wanashinda kura wamemaster sales. Yule mfanyakazi ambaye analipwa commission kubwa katika kampuni yako, yeye amemaster sales. Yule kijana ambaye ananasa wateja kwenye mtandao wa internet amemaster sales. So sales is the most important skill that you need to develop. Kwenye mtandao actually we can even go further. Now kuna tofauti ya sales offline na sales online. Tukija online kuna skill inaitwa copywriting, ambayo is the most important skill kwenye mtandao wa internet. Now ni sales lakini kwa mfumo wa maandishi. So unatumia yale maneno ambayo unamuuzia mtu lakini unaiweka kwa mfumo wa maandishi. So if you want to master, ukitaka upate mafanikio katika biashara yako, then first, jambo la kwanza, master sales. Jenga taaluma ya mauzo. Okay? Na wanasema taaluma ya mauzo ni muhimu zaidi, okay, kuliko huduma au bidhaa unayotoa. So wanasema the selling of the product is more important than the product itself. Na mtu anaweza akashangaa, dokta, unamaanisha nini? What do you mean? Vipi unaweza ukaniambia uuzaji wa bidhaa ni muhimu kuliko bidhaa yenyewe? Kwa sababu kama huna hata bidhaa nzuri ya kuuza, unaweza ukauza bidhaa ya mtu mwingine, hutolala na njaa. Okay? So if you want to master something, unataka kujenga taaluma, basi anza na taaluma ya mauzo. Mimi ni Dr. Said Said. I hope umeenjoy hii video. Talk to you soon. Peace.